Kwenye pambano kubwa la ngumi hapa nchini tarehe 22 kati ya Stumai na Malawi Chimwemwe ambayo itapigwa tarehe 22. Tulipata nafasi ya kupiga story wakati akizungumza na waandishi wa habari.
Unawina kangati ndiponso opponent wako wamkonzekera mwa mtundu wanji?
Okay. Ine ndi mafight okwana 7, knockout nawonokolako kamodzi, ndipo opponent wanga ndamukonzekeranso kuti ndimunokolanso round 2.
Na michezo saba na knockout nilipata mara moja tu, lakini tarehe 22 naenda kupata knockout ya pili.
Raundi ya ngapi?
Raundi ya nje,
Round 2.
Raundi ya pili.
Stumai, umesikia maneno hayo? Raundi pili unaambia raundi 2 wewe chali. Sasa je, ni kweli haya maneno Stumai? Wewe unakubaliana na hii hali au wewe unasema kwamba huyu bwana atakuona? Alafu unajua anaongea dada, anaongea na confidence. Yaani anaongea ni kwamba kweli Stumai safari hii umepata kiboko wako, anakuja kukuchapa. Wewe unasemaje Stumai? Mambo vipi?
Mambo poa kabisa. Kwanza cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kiujumla afya niko vizuri, niko sawa. Yeye hayo ni matazamio yake, hayo ni maono yake. Kwa hiyo siwezi nikakataa yeye anachohisi au anachoona yeye. Kwa hiyo yeye alichokipanga sidhani kama kitaweza kutokea kwangu. Kwa sababu na mwenyewe nimefanya mazoezi, niko vizuri. Kwa hiyo tutaonyesha mchezo mzuri.
Sawa sawa. Katika boxing lazima mpinzani wako huo unamfahamu. Lakini je, huyu dada Chimwemwe ushawahi kuweza kuona mapambano yake na jinsi anavyopigana, unamjua vizuri?
Kwa kumjua namjua kwa sababu mwaka jana pia nilitaka kucheza naye ila sikujua sababu ambazo zilitokea zikamkatisha yeye kutokuja. Ila haina sababu tena kumwangalia kwa sababu mimi siku zote ngoma inavyopigwa ndio ninapocheza. Kwa hiyo haina sababu ya kwa sababu ngoma inavyopigwa hamna mtu anayefundishwa kucheza. Utacheza tu hata mguu utatikisa.
Ndio. Anasema ulimkimbia mwaka jana, umekula kona na mwaka huu tena utakimbia hivyo hivyo. Vipi? Amesema hapa sasa hivi.
Atumaina kuswira chaka chathe koma zikanga ndimanthawa chaka chino siuthawanso.
Ayi, sindimuthawa, and I'm ready for that.
Kukimbia.
Siwezi kumkimbia. Nimekuja niko tayari na nimepanga kukocha.
Anasema kukimbia mambo tu yalipandana, flight nini nini, lakini amerudi sasa hivi kuja kukuchapa ile haja kukimbia. Wewe unasemaje?
Basi mimi niseme inshallah tuombe Mwenyezi Mungu siku ya Jumatano wote tuwe wazima, tuwe na afya bora, tuweze kuonyesha mchezo mzuri. Nani ataonekana zaidi? Nataka kufunga mwezi wa wanawake vizuri kabisa.
Sawa sawa. Je, unatufungia kwa knockout, unatufungia kwa pointi, unatufungia kwa draw au unatufungia kwa sisi kutoka pale vichwa chini au kila mtu anachukua kona yake, akiona Stumai ulijitahidi?
Siwezi nikawaahidi raundi ya ngapi au dakika ngapi, lakini atavopokea ngumi zangu ndo pale mwenyewe atavoacha, basi refari anaweza akatoa maamuzi yake.
Haya, hiyo hatari sana hiyo. Basi mimi niwashukuru kwa kuweza kuja hapa na kuweza kusubiri bout hiyo ambayo itakuwa tarehe 22 pale Ubungo Plaza. Asanteni sana. Mimi ninachosubiri ni kuona ngumi nzuri.
Asante sana.
Asante sana. Naam, tunasonga mbele. Nadhani kuna bout moja, kuna watu kwa sijawaita hapa mbele. Na huyo ni nani alikuwa? Alikuwa ni ya nani ile bout? Labda alikuwa huyu hapa karibu na nani opponent yuko hapa? Huyu hapa. Ehe, ilikuwa ni bout ya nani, kumbusheni vizuri?
Najma.
Najma, ya, kweli tulikuwa tujaitaja hii. Najma, karibu sana.
Asante.
Mambo yanaendaje?
Mambo poa.
Za siku?
Fresh kabisa.
Mwaka huu umepanda ulingoni?
Mwaka huu sijapanda.
Ulipanda mara mwisho lini ilikuwa?
Mara mwisho ilikuwa mwaka jana.
Mwaka jana eh? Vipi lakini ulitoka pale mshindi au ulitoka umekula vitasa?
Nilishinda, si ucheza Morogoro ile.
Ndio ucheza nakumbuka ulishinda. Sasa safari hii unasemaje?
Nashinda pia.
Unashinda pia. Asikuchukulie poa white nini akaona huyu dada huyu mwepesi tu.
Sikia. Yaani kumchukulia mtu poa haipendezi kwa sababu sura sio roho. Yaani sura yangu haimaanishi na mimi nipo hivyo.
Hiyo ni sura.
Kazi kazi.
Kazi kazi. Hatari. Maneno umeyasikia hayo, unaambia bwana usimchukulie mtu poa, usiyemjua, usione kwamba sura yake sio kakaa hivi unamuona unamchukulia poa kwamba yeye line line. Anakwambia bwana roho na sura vitu viwili tofauti. Unaweza kuwa jasusi alafu una sura nzuri, alafu unaweza ukawa vile vile mtu mzuri lakini sura Mungu kakubariki kama mzee wangu Lemi. Mambo vipi?
Mambo salama.
Ehe, niambie, umesikia maneno hayo?
Nimesikia.
Vipi, unamwambiaje?
Kwa kweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimetrain vya kutosha. Siwezi kusema nitampiga raundi ngapi. Kwa sababu ya mwenyewe ametrain na yeye ni boxer mzuri na mimi ni boxer mzuri. Kwa hiyo nasema tu nawaachia majaji.
Unawachia majaji.
Majaji.
Lakini mara nyingi mnasemaga majaji kama vile wanakosea kosea. Mimi nataka nione mtu pale anatambaa kama alivyosema rais cha ule alisema Palasa, bwana mimi nataka kuona mtu anatambaa. Je, atatambaa huyu?
Hiyo inatokea kwenye lingi. Lingi ndio itaongea na majaji ndio wataongea. Kwa sababu majaji hawajawahi kufanya tofauti, hawajawahi kukosea. Hata kwangu mimi waga nachezaga miaka yote hawajawahi kunikosea. Wanafanya haki kabisa. Kama nimepigwa nimepigwa, kama nimeshinda nimeshinda. Kwa hiyo ninawachia majaji, naachia na lingi litaongea.
Umeona professional boxing ya kina mama ilivyo? Wakina mama wanaongeaga tu ukweli. Anasema majaji hawana tatizo, wenyewe wanafanya kazi yao vizuri, lakini sasa pale mimi ndio inabidi nifanye kazi yangu ionekane kazi. Mazoezi umefanya kujiandaa kwa ajili ya pambano hili kwa muda gani?
Yaani mimi nafanya mazoezi kila siku, hata kama sina pambano, mimi niko mazoezini. Kwa maana yake nipo moto Muda wote.
Muda wote. Haya, kwako wewe narudi tena, mazoezi umefanya vipi dada yangu na umejiandaje? Maana dada anasema hapa yeye anachosubiri ni siku ifike akubonde aondoke zake. Wewe sasa kama umekuja kwa ajili ya siku na nani utaona wewe, lakini anasema yeye mazoezi amefanya muda mrefu sana. Wewe je, kwako iko vipi?
Mimi mazoezi siku kwa sababu hii ndio kazi yangu, kwa hiyo siwezi nikapoa. Mazoezi kila siku, labda kama nikipoa basi siku imetokea emergency hivyo, lakini mazoezi ni sehemu ya kazi yangu na ndio maisha yangu.
Unawaambiaje wananchi ambao watakuja kushuhudia siku ya tarehe 22 pale Ubungo Plaza pamoja na wale watakuwa wanakuangalia kupitia Azam TV?
Mimi cha kuambia wananchi, nawatakia hiyo siku ya tarehe 22 mwe wazima wa afya, mje kuona ngumi nzuri, ngumi akili. Hivyo karibuni sana.
Ngumi nzuri, ngumi akili, karibuni sana muje kuona ngumi. Na dada, unasemaje kwa Watanzania wanaotazama hivi sasa?
Tanzania naomba tu waje kwa wingi, wasapoti wanawake. Na pia shule yangu pale ni Kimanga, naomba wanawake Kimanga waje kwa wingi sana. Najua wananitegemea sana katika hii game ya kesho kutwa, wanategemea ushindi urudi Kimanga.
Sawa sawa, ushindi urudi Kimanga ndio kauli ambayo imeweza kutoka hapo. Asanteni sana mabondia wangu, ndio siku ya Jumatano. Lakini kesho pia tunaonana pale wapi bana?
Jumatano Las Vegas, Ubungo, Mabibo.
Las Vegas, kwa ajili ya Mabibo, kwa ajili ya kupima uzito. Asanteni sana. Naam, hivyo ndio ilivyokuwa na hao ndio watakao kuja kusimama kwenye ulingo na kupigana siku hiyo ya Jumatano.
Shukrani.
Lakini kwa sasa kuna wadhamini ambao wako hapa, tunataka kuzungumza nao kidogo, wakiwepo pamoja na Zawadi. Umekuja kuliwa tu kama mboga, tena sio chakula chenyewe mboga, yani side dish. Kweli una uhakika kwamba utampiga? Lakini mbona kama ukionekana na kuangalia unakuona kama ndio unamuogopa ogopa Zawadi hivi.
Koma ummenyadi fame ukuona ukuoneka ngati wamantha ndiweyo.
Ah, ndilibe mantha. Zawadi ndimmenya, Zawadi zoti Mmalawi uja ndiwabwera. Ine ndabwera.
Sina woga kabisa, najua kwa Malawi amekuja na nimekuja kucheza.
Sawa sawa, tusubiri tuje kuona hiyo bout siku hiyo. Lakini kwa Watanzania sasa hivi wanaokutizama kupitia Azam TV na hao waliopo hapa, unawaambia nini siku hiyo ya Jumatano utakachokifanya pale ulingoni, kwa sababu wao pia kuna wapenzi ambao wanakupenda wewe kama ukiwa kama bondia kutoka Malawi?
Kuzera TV ya Azam ndi anthu onse amene akuyang'anira panopo. Uli ndi uthenga wa mtundu wanji? Chifukwa nkutheka kuli masapota ako ena za pa 22 March chimene chitapangika.
Okay. Ineyo ndingofuna ndialimbikise anthu aku Tanzania kuti abwere mwaunyinji pa 22 azaonere mafaiti abwino amene akonzera.
Nachoomba Tanzania walio wengi waje siku ya tarehe 22 waangalie hili pambano, sababu tumejiandaa vizuri na wataupenda huu mchezo.
Unategemea kushinda kwa knockout au kwa kawaida, na kama ni knockout ni round ya ngapi?
Ukuyembekeza kuwina mnjiranji knockout, ngati knockout round ya chingati?
Ah, za malaundi sindinganene, komano pomwe mabakera akamukwanirepo akaona zokuti apa paka ndisiye kapena ndipitirize.
Nikisema round ya ngapi sitakuwa sahihi, lakini akichoka kupokea ngumi zangu yeye ndo atasema zimenitosha, ngoja niachie hapa hapo.
Asante sana Fatso Metauzu kutoka Malawi. Asanteni sana.
Thank you.
Okay, tunaenda kwako. Umenifurahisha ujue tayari hapa yenyewe nimekubali. Leo hii shughuli itakuwa pevu. Hello.
Hello.
This is I hope this is Rukia.
Yes.
Rukia Ali from Malawi. How are you?
I'm fine.
Uli bwanji?
Tili bwino kaya inu?
Baada bila jua sasa. Karibuni sana Tanzania. Na je, umejiandaje na pambano lako la tarehe 22?
Mlolo ndidwa kwambiri ku Tanzania mwalikonzeka bwanji nkhonya amene pa 22?
Zikomo kwambiri kuti mwatilandira.
Sogea mbele kidogo na sauti kwa sababu ya mic.
Zikomo kwambiri kuti mwatilandira. Ine nkhonya imene ndayikonzekera bwino kwambiri.
Nashukuru sana kwa mapokezi hapa Tanzania na kwa maandalizi nimejiandaa vya kutosha.
Aha. Unajua umekuja hapa, unaona, kwa Kiswahili unaelewa vizuri. Umekuja hapa nimekuangalia nikasema huyu dada ni model au ni boxer? Kwa sababu unajua kweli unapigana ngumi.
Mmene umabwera makuyang'anisisa ndimati kodi uyu amapanga za modeling kapena ndi boxer? Kodi majabu matatu kwaponya?
Ah, papa ndingowapempha iwo kuti akangozionera okha adzabwere mu ring akadziwadi zoti uyu ndi boxer.
Nakuomba tarehe 22 uangalie jinsi nitavyokuwa narusha hizo ngumi, na kweli utajua huyu jamani kwa mimi ni bondia.
Ameshapigana mara ngapi?
Uli ndi nkhonya zinga?
9.
9.
Na matokeo yake katika 9 hizo?
Unawina zingati, unaluza zingati?
Nawina 4, draw 4, imodzi naluza.
9 nimepoteza 4, 4 draw, moja nilipigwa.
Sawa sawa. Mpinzani wako ushawahi kumuona akipigana na je, umejiandaaje naye?
Unamuonapo opponent wako Grace akusewera ndiponso wamkonzekera zotani?
Namuonerako bout imodzi ndipo ndiye ndamkonzekera chifukwa pamene amamenyapo ndinkaona mofoka mwake, ndiye ndamukonzekera kwambiri.
Nibahatika kuona nani mchezo wake mmoja na udhaifu wake nishauona na nimejiandaa vya kutosha.
Udhaifu wake ni nini?
Ungatiuze chinsinsi cha kufoka kwake?
Ayi.
Hiyo ni siri, siwezi kuitoa.
Sawa sawa, asante sana na I'm sure uko tayari kwa ajili ya tarehe 22. Watanzania wanakutazama hivi sasa, unawaambia nini?
Zikomo kwambiri, ndikudziwa kuti wakonzeka pa 22 koma aku Tanzania kuno kwamene kuyang'ana uli ndi uthenga wa mtundu wanji?
Ndikuwapempha ku Tanzania kuti abwere mwaunyinji adzaonerere masewera amene wawa.
Naomba uje kwa wingi hiyo tarehe 22 waangalie huo mchezo utakuwaje.
Asante sana. Tunarudi kwa dada yangu hapa. Hakika nimekupa sifa nyingi kabla hata hujaenda ulingoni. Sasa ukiniangusha ndugu yangu siku hiyo Niwe na amani.
Kuwa na amani.
Dada umemwona hapa, lakini dada yuko fiti, unajua dada anaonekana kabisa yani kwamba alafu sasa kama mechi na mimi. Sasa shauri lako siku hiyo.
Alijua si unavaa nguo hiyo.
Sasa mwenzako umesha kumuona pambano lake?
Nishamuona. Wewe kuwa na amani.
Niwe na amani. Umejiandaa vipi? Kwa knockout umejiandaa, kwa point umejiandaa, kwa draw au kupigwa? Maana vyote ni maandalizi.
Kupigwa sio rahisi. Ila ushindi nafanyeni kama surprise. Utaona kwenye ring. Acha mikono iongee, sio mdomo.
Acha mikono iongee.
Sio mdomo.
Sawa sawa. Lakini kikubwa ni kwamba watu wengi watakuwa wanakuangalia na toka umepigana mara mwisho ilikuwa ni lini unakumbuka? Na labda sasa hivi kutoka kipindi kile hadi leo utakuwa na maajabu gani mengine?
Maajabu yako mengi. Yaani maajabu mengi sana. Kwa hiyo mashabiki zangu, watazamaji wa Azam na wengine wote ambao walikuwa wamfahamu Grace Mwakamele sasa ndio waje kumfahamu Grace Mwakamele ni nani.
Sawa sawa. Kwa hiyo sisi tutakuwa tayari kuweza kuliona hilo pambano na kuja kushuhudia. Mpinzani wako unamwambiaje? Maana hiyo surprise sawa ni surprise, lakini yeye unamwambiaje mpinzani wako?
Au mpinzani wangu mimi naambia kae kwa kutulia. Kae kwa kutulia, aje maji mengi. Shughuli iko uwanjani, pembeni zitaongea.
Umesikia ndugu yangu, umeambiwa utulie, ukae kwa kutulia, pembe nne zitaongea za boxing ring. Kwa hiyo ukae tayari kwa kupigwa, unywe maji mengi anavyosema.
Zako akuti ukhale wokonzeka. Ukangokwera mringi ali wokonzeka kukugwetsa ndio umwe madzi ambiri.
Sizingatheke, akunama.
Sio
Umesikia? Nakwambia sio kweli. Jamani, mimi nasubiri tarehe 22 kuona mzigo huu utakuwa vipi. Huku Grace Mwakamele, huku Rukia Ali. Asanteni sana. Asante sana. Haya, tunasonga mbele na zoezi letu na sasa hivi tunaenda katika ile about yenyewe kabisa ambapo huku utakuwa kuna Stumai Muki na kule ni Chimwemwe Banda all the way na yeye kutoka kule Malawi. Stumai Muki, kipenzi cha Watanzania, future inaonekana ni nzuri sana kwake, lakini je, ataweza kuitetea tarehe 22 au itakuwa ni tofauti? Kumbuka kwamba tena na tena kwamba Kwame Sports ndio wameandaa pambano hili, lakini vile vile wakiwa wameshirikiana na Rani Sanitary Pads, huku kuna Robi One Pharmacy, Path, Kemon Sports, tukiwa na Zoa Auto Garage, Just Fit, Good Hope Lab, H1, lakini vile vile Tifa Catering, LP Sports na MDH pamoja na K4S na Big Step. Karibuni sana. Chimwemwe Banda, welcome again. Karibu tena Tanzania. Nadhani ushaifika Tanzania.
Asante sana.
Hadi Kiswahili anajua. Basi tuko vizuri. Mara mwisho ulivyokuja hapo, ulikuja kupigana, ulikuja kwenye tourism?
Aka nkachingati kubwera ku Tanzania kuno?
This is my first time. Kano ndikoyamba.
Ni mara ya kwanza kuja Tanzania safari.
Ah, okay. Kwa hiyo umeionaje Tanzania yetu? Tumekaribisha vizuri au una lawama yote? Hapa ndo pa kusema.
Waiona bwanji ndi yabwino kapena pali chodandaula chilichonse ndi dziko lathu linolo?
Ayi, dziko lino ndilabwino kwambiri ndipo ndalandiridwanso bwino kwambiri.
Mapokezi mazuri na nchi ni nzuri na Watanzania ni wakarimu. Nashukuru sana kwa hilo.
Asante sana, lakini ukarimu.